Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaendelea darasa yetu Risalatul Muawana, Kitabu Risalatul Muawana, ukurasa wa 25 Waislamu. Hapo chini katikati kuna fasulu hapo. Bismillahirrahmanirrahim. Leo siku ya Ijumaa, Aljumaa baada salati aljumaa, Aljumaa baada salati aljumaa, ambao ni tarehe 7 mwezi wa Agosti iliyoafikiana na mwezi 17 nafikiri, Mwezi 17 Dhulhijja, mfunguo tatu ule. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimni bi nuri alfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-a'lamul ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa al-intifa wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihi amin. Bismillahir Rahmanir Faslun, hii ni faslu. Wa alayka bil ikthari min al-amali al-birri, ni hapo Jilazimishe kukithirisha matendo ya wema. Wa alaika bil ikthari, jilazimishe kukithirisha min amali albirri, miongoni mwa matendo ya wema. Wa hususan fi shahri Ramadhan, na hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa alaika bil ikthar, jilazimishe kukithirisha min amali albirri, matendo ya wema, hususan fi shahri Ramadhan, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna thawaba nafila, hakika thawabu za suna. Fa inna thawaba nafilati fihi, hakika thawabu za suna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yadilu, zinalingana sawa na thawabu alfaridha, na thawabu za faradhi, fi ghairihi, katika usokoa mwezi wa Ramadhani. Fa inna thawaba nafilati fihi, hakika thawabu za suna za ibada ya suna, yadilu, zinalingana sawa na thawaba alfaridha, na thawabu za faridha fi ghairihi, katika usoko wa nini, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa aidha, na vile vile, fainahu, kama alivyo, yahsulu fi yuhsalu, hupatikana, yuhsal ndo nzuri, hupatikana fi Ramadhani minatayassur, minataisiri, ndio minataisiri, wepesi, wanashati na uchangamfu. Fa innahu, hakika mambo alivyo, yuhsalu, hupatikana katika mwezi wa Ramadhani, yuhsalu fi Ramadhana, hupatikana katika mwezi wa Ramadhani, minataisiri, wepesi, wanashati na uchangamfu, fi amali albirri, katika matendo ya wema, hupatikana mala yuhsalu, kiasi ambacho hakipatikani, mithluhu, mfano wake. Sawa? Ma kiasi ambacho la yuhsalu mithluhu, haupatikani mfano huo isiokuwa mwezi wa Ramadhani. Wala karibu minhu, wala kukaribiana na mfano huo, fi ghairihi, katika usokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mina shuhuri, miongoni mwa miezi. Sawa, mina shuhuri, miongoni mwa miezi. Wadhalika, na hilo, lianna nafsa, kwa kwamba nafsi almutakasila, nafsi ile ambayo ni yenye kuchecheka, ni yenye kuvuvika, ile vuvivivu yenye kuchokachoka. Lianna nafsa almutakasilata, kwa kwamba nafsi yenye kuchokeka, yenye kuvuvika na kutenda kheri, anilbiri, na mambo ya wema, inakuwa ni masjunatun, habari ya ina, masjunatun biljui wal atashi, ni yenye kutiwa jela, biljui, kwa kuwekwa na njaa, wal atashi, na kiu. Sawa. Wa shayatinul, na shaitan almuthabbitwa, shaitani ambaye kazi yake kubwa melo zuri ni kumchelewesha mwanadamu anil khairi, na kutenda heri. Almutashabbitwa, mutathabbitwa, mwenye kumchelewesha mwanadamu anil khairi, na khairi. Wa shayatin, na mashaitan almuthabbitwa, mashaitani ambao wana sifa. Wa shayatinul muthabbitwatu, na mashaitani nati ya shayatini, na mashaitani ambao ni wenye kumzuilia, ni wenye kumchelewesha mwanadamu anil khairi, na mambo ya khairi, wanakuwa ni muswafadatun au mashaitani mufaswadatun, muswafadatun. Sawa, ni habari nyingine.
Ni habari yake. Washayatin muswafadatun, habari yake mubtada hiyo, eh? Muswafadatun ni wenye kutiwa mapingu. Muswafadatun ni wenye kutiwa mapingu. Wa abwabu nari, na milango ya moto, mughallakatun imefungwa. Wa abwabu nari, na milango ya moto, mughallakatun imefungwa. Wa abwabu ljanna mufatahatun, ni yenye kufunguliwa iwazi kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia anaendeleza fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba tukithirishe kutenda kheri zaidi ya Ramadhani. Kwa nini? Anaeleza sababu zake. Walmunadi, na mlinganaji, yunadi, analingana, kula laila, kila usiku, biamrillah, kwa amri ya mwenye Allah subhanahu wa ta'ala, ya baghi alkhairi halumma. Maelezo vizuri, eh? Walmunadi, na mwenye kulingana, yunadi kula lailatin, analingana, anaita kila usiku, biamrillah, kwa maamrisho ya Mungu, fanya hivi ndo afanya. Sawa. Asemaje? Ya baghi alkhairi, e mwenye kutaka khairi, halum, njoo. Wa ya baghi ya shari aksir, e mwenye kutaka shari punguza, chechesha, si vizuri. Mwezi huu watu wote wameelekea kwenye kheri, mwana wewe uko kwenye shari, acha hiyo tabia. Anasema huyo munadi miongoni mwa malaika. Sawa. Pia wayambaghi, inatekana alla tuarrija, umeelewa vizuri mwanadamu, umeelewa? Alla tuarrija ndio asitegemee au asipondokee, ndio nzuri, asipondokee fi hadha shahri sharif, katika huu mwezi mtukufu asipondokee nini? Ala khairi amali al-akhira, yasiokuwa matendo ya akhira. Sawa. Wayambaghi, inatakana alla yuarrija, sawa, asipondokee mwanadamu, asipande mwanadamu, fi hadha shahri sharif, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ala ghairi amali al-akhira, yasiokuwa matendo ya akhira. Ramadhani kila saa ni misahafu, kila saa madarasani, kila saa kutoa sadaka Waislamu, ndiyo matendo ya Ramadhani. Sawa. Anaacha ile ni dhamiri ya ghaib, analeta dhamiri ya nini? Ya mukhatab. Wala tadkhulu fi shay'in, wala usiingie wewe mwanadamu katika kitu chochote. Maelezo vizuri, ile khitabu wayamba inatekana alla tuarrija, ndio eh? Asipondokee huyo mwanadamu, wewe mwanadamu usipondokee, wewe mwanadamu, alla tuarrija, usipondokee fi hadha shahri sharif, katika mwezi mtukufu, ala ghairi amali al-akhira, juu ya kwa matendo ya akhira. Bado ni mukhatab vile vile, eh? Wala tadkhul, wala usiingie fi shay'in, katika kitu chochote, min al-amali dunya, miongoni mwa matendo ya duniani. Sio Ramadhan ndo wakati mzuri mwenyewe kufanya biashara au kufanyaje, sawa, lakini biashara za kheri, kwani ya njema, nafanya biashara nipate pesa tukale vizuri na wanangu, eh? Ila inkana dharuria, ila jambo likuwa ni la dharura, kama ile kutafuta riziki, hakuna neno. Ila inkana dharuria, ila ikiwa hilo jambo la dunia ni la dharura, hakuna neno. Waj'al shughulaka, jalia shughuli yako, biamri almaashi, kwa jambo la maisha, fi ghairi Ramadhani, katika uso kwa mwenye Ramadhani, jalia ni wasilatun, fanya ni wasila, ni pembejeo, ila alfarahi, kwa kwenda kupelekea kujipokesha. Au umeruka? Ni sawa? Asema waj'al, najalia shughulaka, shughuli zako zote, biamri almaashi, kwa mambo ya kimaisha, fi ghairi Ramadhan, katika isiyokuwa mwezi wa Ramadhani, fanya ni wasila tu, ni pembejeo, ni wasila ila alfarahi, utakaokusaidia ukapwekeka lile ibada, kwa ajili ya ibada mwezi wa Ramadhani. Yaani kuanzia mfungo mosi hapa wewe wajiandaa, kama ni kufanya hizo biashara, kufanya hizo kazi, waminyana katika kila kuminyana, ili uje upate nafasi ya kupwekeka mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Sawa? Wahuswa ni hapo, eh? Wahuswa al-ashra al-awakhira minhu, wahuswa wa mwanadamu pia watakiwa au huswa azihusu siku 10 za mwisho minhu, wahusa al-ashru al-awakhir minhu, na zimehusishwa au waweza ukaifanya amri, wahuswa husika wewe mwanadamu zihusu siku 10 al-awakhira minhu, za mwisho wa Ramadhani, bimazidi iqbal, ukazidisha kuelekea ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, eh? Waluzumi ibada, pia uzihusu kulazimiana na ibada katika zile siku 10 za Ramadhani. Sawa.
Tuelewana lakini walimu hapo eh? Wa ina amkanaka, na lau itakuwezekania wewe, alla tukhrija, kwamba usitoke minal masjid fi hadhihi al-ashri, katika hizi siku 10 ni bora zaidi. Wa in amkanaka, na endapo kutakumakiniaka wewe, jawabu ya in haipo eh? Ala takharuja minal masjid, kutotoka msikitini, fi hadhihi al-ashri, katika hizi siku 10, la takharuj, manake usitoke, ni bora zaidi, kaa msikitini tu, wapo tu, magimbi atapikwa ataletwa baada ya magharibi inshallah eh? Illa ila ma la budda minhu, ila utatoka kwa lile ambalo hapana budi kwalo. Jawabu ndiyo, fafual, fanya hivyo usitoke. Mwanaelewa lakini eh? Wa ina amkanaka, na kama kutakuwezekania wewe, ala takharuja minal masjid, kutotoka msikitini, sawa, fi hadhihi al-ashr, katika hizi siku 10, illa ila ma, ila ukatoka kuliendea lile ambalo, ila ma, kuliendea lile ambalo la budda minhu, hapana budi kwalo, fafali ya Sheikh, fanya. Sio kutoka ovyo ovyo, kaa msikitini utulizane, kuna khairi kubwa, na ukae kwa nia ya itikafu, na sio ukae pale upige porojo. Somesha watu, maelewa vizuri. Kama unayo ilmu, huna ilmu, shika masahafu, soma msahafu. Uwezi kusoma Qurani, mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutwa nzima upale, leta istighfari, sawa. Anaendelea katika amali za kheri ambazo zikithirishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni swalatu tarawih. Wa alaika biswalati tarawih, jilazimishe kuswali swala ya tarawehe fi kulli lailatin, katika kila usiku min Ramadhani. Wa alaika biswalati tarawih, jilazimishe kuswali swala ya tarawehe fi kulli lailatin, katika kila usiku min Ramadhani. Wakad jaratil adatu, na imekuja ada, imepita ada, fi baadhi albuldan, katika baadhi ya miji, bitafifiha jidda, kuipuuza mno swala ya tarawehe mno. Wakad jaratil adatu, imepita ada, imezoeleka ada, fi baadhi albuldan, katika baadhi ya miji, bitaghafifiha, kuipuuza swala ya tarawehe jidda mno, hata rubama wakaa shasu, mpaka huenda akatuka mtu akaanguka mtu, bisababi dhalika, kwa sababu ya kupuuza mno hii suna ya tarawehe, ikampelekea fi tarki baadhi arkani, katika kuacha baadhi ya nguzo, akaacha pia ambazo ni muhimu, akaacha paka swala za faradhi. Sasa maana ukiichukia tarawehe itapelekea kuichukia naisha, vimegandana vitu hivyo, viko karibu misikiti mingi shimba, naelewa. Lakini fadhilan ani sunan, achilia mbali suna, aweza akaacha paka faradhi, jinsi alivyosinywa na hizi suna. Walmaarufu min fili salafi, na jambo lenye kujulikanwa min fili salafi, kutoka vitendo vya salafi swale, sio salafi hawa sasa hivi. Juzi naona nini, sijui ni kadi, sijui itwa ni image, sijui ile imetumwa ambwa kwamba swalafi ghairu nasi fi zamani, sijui sawa, bora wa watu zama hizi ni salafi. Haya maneno gani hawa jamani? Mtu ujitakase kiasi hizo, kama ukusoma, kama hujui hadithi za Mtume. Hakuna hivyo bwana, si sawa. Salafu swale ni hao tunawaelezea uzuri wako, acha uelezee, sio ujielezee mwenyewe. Hakuna hivyo. Kwa mimi ni walia, hakuna hivyo, wacha watu waseme. Walmaarufu min fili salafi, na linalojulikana katika vitendo vya salafi swale, tauziul Qur'ani, ni kuigawanya Qur'ani, min awalihi ila akhirihi, kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake. Sawa. Tauziul Qur'an ni kuigawanya Qur'ani, min awali, kutoka mwanzo wake, ila akhirihi, ala hadhihi swalati, juu ya hii swala ya tarawehe, kula lailatin, kila usiku, yakrauna minhu fiha shay'an, wanasoma katika hiyo Qur'ani kitu kidogo, kidogo kidogo, mpaka msahafu mzima wote umekwisha. Alhamdulillah, inshallah Mungu atuafikishe hivyo kama tutapata umri kufika Ramadhani eh? Sawa. Hata yakhtimuna, mpaka wanaitimiza msahafu mzima, fi baadhi layali min akhiri shahri, katika baadhi ya siku, min akhiri shahri, mwisho wa mwezi. Hata yakhtimuna, umeelewa, mpaka wanaishiliza, au yukhatimuna, ukaitia shada, fi baadhi layali, katika baadhi ya nyusiku, min akhiri shahri, mwisho wa mwezi eh? Fa ina amkanaka an taktadia bihim, kukikuwezekania wewe, ukiweza wewe, antaktadia bihim, kuwafuata wao, Fi tilka alghanimati, katika faida hiyo, fafal, fanya hivyo. In amkanaka, ikikuwezekania wewe, antaktadia bihim, kuwafuata mabwana wakubwa hao, fi tilka alghanima, katika faida hizo, manake fafal, sawa, au faktadi bihim, wafuate. Wa ila, kama uwezi, fala akalla, basi hapana uchache, min itimami arkani swalati walmuhafadhati ala adaiha, sawa. Wa ila, kama uwezi kuwafuata hao kusoma hitima nzima ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi fala akalla, hapana uchache wa kufanya katika mwezi wa Ramadhani min itimami arkani swala, kuliko kutimiza nguzo za swala zitimize, sawa. Walmuhafadhati, na ukadumu, ala daiha, juu ya kutekeleza hiyo swala, sawa. Wa ahsin, fanya vizuri, lilailatil qadri, kwa ajili ya usiku wa nini, wa cheo. Wa ahsin, fanya vizuri, lilailatil qadri, au jiandae vizuri, lilailatil qadri, kwa ajili ya usiku wa cheo. Allati, usiku wa cheo, hiya khairun, wo ni mbora, min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Hiya khairu, ni mbora usiku huo, min alfi shahri, kuliko miezi 1000. Wa hiya lailatul mubaraka, nao ni usiku wenye kubarikiwa. Wa hiya lailatul mubaraka, nao ni usiku wenye kubarikiwa. Allati yufraku fiha, upambanuliwa katika usiku huo, kullu amrin hakim, kila jambo lenye hikma au jambo la mwenye hikma ambaye ni Mwenyezi Mungu, eh? Hiya lailatul mubaraka, wo ni usiku wenye kubarikiwa. Allati yufraku fiha, ambao usiku huo huwekwa wazi, upambanuliwa ndani yake, kullu amrin, kila jambo, hakimi, lenye hikma au la mwenye hikma, sawa. Wamankushifa biha, na ambaye atadhihirishwa yeye usiku huo akauona, raa, ataona, anal anwara satiatun, kwa manuru zimechapazika, zimechambazika, zimeenea. Raa, ataona, anal anwara, kwa manuru, satiatun, zenye kuenea ulimwengu mzima. Wa abwaba samaa, yani inautufisha wa anna abwaba samaa, na kwamba milango ya mbingu, mufatahatun, imefunguliwa. Wa abwaba sama inaotufisha raa anna abwaba sama, ataona kwa milango ya mbinguni nayo mufatahatun, iko wazi, waona kila kitu huko juu. Wal malaikatu tasadu, na malaika tasadu wa tanzilu, wanapanda juu na wanashuka, utaona watu kule wenda juu washuka chini, sawa. Haya, kuna kila njia, sio lazima uone hivyo. Kuna wengine wanaona ndio umeme tu, wengine waona kitu gani, ili mradi Mwenyezi Mungu kila mmoja atakuonyesha vile kwa taufiki yake. Mungu hana sura moja, hana namna moja. Kama unavyoona vyakula na aina nyingi, wake namna nyingi, wanadamu na aina nyingi, na Mungu mambo yake yote ni mengi, yeye peke yake ndio ni mmoja tu. Sijekawa subiri lazima uone mashehe na vilemba kule weupe wa Kiarabu ndio umeona usiku wa cheo. Wezo ukaja vingine, wezo ona kisima pia. Ni Mungu mwenyewe mipango yake. Waruba mara almawjudatu kulluha, pia mtu aweza akaona venye kuumbwa vyote, maujudatu, venye kupatikana vyote, sajidatu lillahi taala, ni venye kusujudu vya msijudu ya Mungu. Weza ukaona pia viumbe vyote, una miti imesujudi, simu za sujudi, kila kitu ona cha sujudi pale. Kitochi chako kila ukiona kimejiminya cha sujudi, Mungu ashindwe. Warubama, na uenda raal maujudat, akaona venye kupatikana maujudati, kulluha, vyote, sajidatu lillah, ni venye kusujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Taala, alladhi khalaqaha, Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba. Mungu hashindwi hivyo. Sawa jamani, eh? Wa jumhurul ulama, na jumhuri ya wanazuoni, ala annaha, wako juu ya kwamba huo usiku wa cheo fil ashri al-awakhir min Ramadhan, unapatikana katika siku 10 za mwisho ya Ramadhani. Wa jumhurul ulama, na jumhuri ya wanazuoni, ala annaha, wako juu ya kwamba hivi huo usiku wa cheo fil ashri al-awakhir min Ramadhani, unapatikana siku 10 za mwisho ya Ramadhani, eh? Wa fi autari minha, na katika siku ambazo ni witiri, ni arija, unatarajiwa mno usiku huo. Mwanaelewa lakini, eh? Asema wakadi kushifa biha, hiyo biha tuliambiwa tuandike na mashehe zetu, na wewe andika hapo, haipo kwenye kitabu, Bwana mkubwa mwenyewe aliturekebishia hapo, Wakadi kushifa biha, Walidhihirishiwa usiku huo, biha usiku huo, baadhul arifin, walidhihirishiwa baadhi ya wanawazuoni wenye kumjua Mungu. Wakad kushifa baadhul arifina, ayo biha andika hapo mbele, nimekosea mimi. Wakad kushifa baadhul arifina biha, sawa. Walidhihirishiwa baadhul arifina, baadhi ya wanazuoni, biha, huo usiku wa cheo walidhihirishiwa wakati gani? Lailata sabi ashara, hiyo nayo laila utainasibisha binaz'i lkhafidh, umeelewa? Lailata sabi ashara, yani fi lailati sabi ashara, umeelewa? Wakad kushifa, walidhihirishiwa wakauona, baadhul arifina, baadhi ya wanawazuoni wenye kumjua Mungu, biha, wakadhihirishwa huo usiku wa cheo, hiyo biha yaandikwa eh? Sawa. Lailata sabi ashara, usiku wa mwezi 17, yani fi lailati, sawa. Wa ilaihi, na kwenye kauli hiyo, dhahaba alhasanul Busiri, huyo Hasanul Busiri amekwenda kwa kauli kwamba Lailatul Qadr, usiku wa cheo kwake anasemaje? Ni mwezi 17. Wakala baadhi ulama, na wamesema baadhi ya wanazuoni, annaha awwalu lailati min Ramadhan, ni usiku wa mwanzo wa Ramadhani. Sawa. Wakala baadhi ulama annaha, usiku huo, awwalu laila, ni usiku wa mwanzo min Ramadhani. Wadhaba jamaatu min al-akabir, wameenda jamaa wamesema hivi, annaha laisat lailatu makhsusa, jamani sio siku maalum, si mwezi 17, si mwezi ngapi, si nini, wanakataa kabisa, umeelewa? Wadhaba jamaatu, na limekwenda kundi kubwa, min al-akabir, katika wanawazuoni wakubwa, auliya Allah, annaha laisat lailatu makhsusa, sio siku maalum, walakinaha tantakilu fi layali Ramadhan, kwamba unaguragura unaamaama, fi layali Ramadhan, katika usiku za Ramadhani. Walakinaha, lakini usiku tantakilu, unagura unahamahama, fi layali Ramadhan, katika usiku za Ramadhani. Kalu, wakasema, wasiru fi dhalika, nasiri katika hilo, sawa. An yasira almu'minu, ni kudumu, ni kwenda mumin, fi kulli laila, katika kila usiku, min hadha shari, fi ghayati liqbal, akawa yuko katika ukomo wa kuelekea ila Allah au ala Allahi taala, jua Mwenyezi Mungu umetukuka. Qalu, wakasema, wasiru fi dhalika, nasiri katika hilo, an yasira almu'minu, ni kwenda, ni kuwa mumin, swara yasiru, ni kuwa mumin, fi kulli laila, akajiswawirisha katika kila usiku, min hadha shari, ya mwezi huu, fi ghayati liqbal, awe yuko katika ukomo wa kuelekea ala Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu alakuwa ametukuka, wa ala taatihi, na juu ya kumtii Mwenyezi Mungu yote, rajaa, akitarajia, an yuswadifa, kuwafikiana nao au kukutana nao, an yuswadifa, kuafiki au kukutana, fi hadhihi nini laila, kukutana na usiku huu au na kitambo hiki, allati kad ubhimat alayh, ambacho kimefichwa kwake yeye, allati, kitambo ambacho au usiku ambao ubhimat, umefichwa, alaihi, kwake. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Twende, muda upo, tuweze kumaliza faslu. Wa alaika, jilazimishe, bitajili lfutur, kufanya haraka kufungua. Wa alaika, jilazimishe, bitajili lfutur, kufanya haraka kufungua, inda tayakuni lghurub, zamani za kuyakini kuzama jua. Sawa. Wa alaika, jilazimishe, bitajili lfutur, kufanya haraka kufungua, inda tayakuni lghurubi, zamani za kuyakini kuzama kwa jua. Pia wataakhiri suhur, pia jilazimishe bitaakhiri suhur, kuchelewa kula daku, ma lam taghsha luqua fi lshaki, muda wa kuwa hauogopi kutuka katika shaka. Malam, muda wa kuwa hauogopi, lam taghsha, hauogopi, aluqua, kutuka, fi shaki, katika shaka. Sawa. Wabitafutiri swaimin, pia jilazimishe kuwafunguza wenye kufunga. Wabitaftiri swaimin, jisinini alaika inaongeza, wa alaika bitaftiri swaimin, jilazimishe pia kuwafunguza wenye kufunga. Walau ala tamratin, ijapokuwa ni juu ya tende, au shurba au kopwe, minalmala, maji. Wa alaika bitaftiri saimin, jilazimishe kuwafunguza Bitaftiri, tie shada hiyo tendo nzuri. Bitaftiri, fatwara, tuka kwenye fatwara. Bitaftiri, kuwafunguza asaimina, wenye kufunga. Walau ala tamrati, ijapokuwa juu ya tende, au shurubati minalma, au kopwe konzi moja hili la maji ukampa shekhe, fungulia ili. Faina man fattara saima, akamwenye kumfunguza aliyefunga. Faina man fattara saima, akamwenye kumfunguza aliyefunga, kana lahu mithla ajrihi, awe naye na mfano wa malipo ya yule aliyomfunguza. La yankusu dhalika, halitapunguza, hautapunguza wema huo, min ajrihi, katika malipo yake, shay'un, kitu chochote eh? Pia wajitahidi, jitahidi, ala taftura, hii ni kutofungua wewe mwenyewe, wala tufatira, wala kumfunguza mtu mwingine. Dhamiri hizo ndio vizuri eh? Wajitahidi, jitahidi, ala taftura, wewe mwenyewe usifungue, wala tufatira, wala kutomfunguza. Ni fiili mbili tofauti. Swaima, mwenye kufunga, ila la tuamin halali, isipokuwa umfunguze juu ya chakula cha halali, au wewe mwenyewe ufungue juu ya chakula cha halali. Sawa. Wajitahidi, na jitahidi, ala taftura, wewe mwenyewe kutofungua, wala tufatira, wala kutomfunguza swaima, mwenye kufunga, ila la tuamin halali, ila juu ya chakula cha halali. Usifungue mwenyewe ila kwa chakula cha halali, japokuwa ni hayo maji, na usimfunguze aliyefunga ila kwa chakula cha halali. Sawa. Kwa vile viapo vya ndani ya Ramadhani vile, wallahi wallahi, achaneni navyo vile, mtapata dhambi bure eh? Bora usifuturu, baki nayo njaa vishe. Wa alaika bitakallul min alakili, jilazimishe wewe kuchechesha kula. Wa alaika bitakallul min alakili wa tanawuli almawjudi min alhalali. Sawa, jilazimishe kuchechesha kula wakati umefunga. Wa tanawuli almawjudi, na utumie kile chakula chenye kupatikana min alhalali, kinachotokana na fadha ya halali. Sawa. Min ghairi nin itari litibi, min ghairi ithari litibi, pasi na kutanguliza chakula kizuri eh? Mwanaelewa lakini eh? Wa alaika bitakalluli, jilazimishe kuchechesha, minal akili kula, jilazimishe kuchechesha kula, watanawuli lmaujudi, na kutumia au kuchukua chenye kupatikana hicho chakula, minal halali, kimepatikana kutokana na chumo lililo halali. Watanawuli, na kutumia au kula, sawa, au kuchukua chakula kilichopatikana minal halali, na chumo lililo halali, sawa. Min ghairi itari litibi, ithari so itari hapo na kitone kekene, min ghairi ithari, pasi na kutanguliza au kuchagua, litibi, kilichokuwa kizuri. Sio lazima magimbi ya nyama, sio lazima. Almulaimi, maelewa vizuri eh? Sio lazima hicho chenye kulingana. Litibi almulaimi, kizuri chenye kulingana, chalingana na watu, chalingana na huyo fulani. Hakuna haja wataka sambusa mwenyewe na nyama, wataka nini, si lazima hivyo eh? Min ghairi ithari, pasi na kutanguliza au kuchagua, litibi lmulaimi, kizuri chenye kulingana au kinachofanana na kila mtu au na tabia yako, ndo mulaimi, chenye kulingana na tabia yako, chenye kuufurahisha moyo wako, chenye kufanana na watu wenzio pia. Kisa umesikia harufu ya nyama kwa jirani, ni wataka lazima upike nyama, sio lazima eh? Faina maksuda saumi, akamakusudia kufunga, kasiru shahwa, ni kuyavunja matamanio. Faina maksuda saumi, akamakusudia kufunga, kasiru shahwa, ni kuyavunja matamanio, waliitisa, na kuvunja kule kukunduka, kujinafasisha katika kula. Sasa wakastu tayibati, na kukusudia vitu vizuri, la yukasiruha, hakutavunja matamanio. Maana umefunga uvunje matamanio, sawa, uvunje huko kujikundua katika kula, halafu afika wakati wa kula wala vizuri mno, matamanio yapo si umearudisha yote dakika moja tu eh? Wakasuru twayibati, na kule kukusudia hivyo kula vizuri, la yukasiruha, hakuvunji matamanio, walakinahu yukawiha, kuna tia nguvu matamanio, wayuhayijiha, na kuna tibua sa maamsha matamanio hasa, wayuhayijiha, kuna yaamsha matamanio, wayukawiha, na nguvu sawa, na kuna atilia nguvu eh? Twende. Waaleka bisiyami ayami lati warada shar'u bitarhibi fi siyamiha, wa alaika, jilazimishe, bisiyami ayami lati, kuyafunga masiku ambayo Warada shari'u, imekuja sheria bitarghibi fi siyamiha, katika kupendekeshwa kuyafunga. Kayaumi Arafa, kama siku ya Arafa, lighairi lhaji, kwa asiokuwa mwenye kuhija. Wa Ashura, na Ashura, wa Tasua, wa siti, na siku sita min Shawwal. Wabitai fiha, naanza katika kufunga min thani yauma al-Eid, siku ya pili ya siku ya Idi, Eid al-Fitri ile. Narudia, wa alaika bisiyami al-ayyam, jilazimishe kuyafunga masiku alati waradasharu, imekuja sheria bitarghib, kupendekeshwa fi siyamiha, katika kuyafunga, kayaumi Arafa, kama siku ya Arafa, lighairi lhaj, kwa sisi ambao hatukwenda hija. Wa yauma Ashura, na kufunga siku za Ashura ni siku ya 10 ya mwezi 14, ni mfungo 4 unaokuja huko mbeleni. Watasua, na mwezi 9 wa mfungo 4. Inshallah tutakumbushana tufunge kama tutafika. La hatutofika, watakaofika watatuwakilisha. Wa sita, na siku sita, wa sita yaumi siti, maelezo zuri, na siku sita min Shawwali. Sawa. Wabitadi fiha, anza katika hizo siku sita za Shawwal, min thani yaumil Eid, kutokea siku ya pili ya siku ya Idi. Fa inna dhalika ablahu, hakika hilo lenye kukokotezeka mno, fi riyadhati nafsi, katika kuifanyia riadha nafsi, kuizoesha nafsi, kuifanyisha mazoezi nafsi. Mwanaelewa? Lakini twende tumalize fasulu. Wa alayka, jilazim isiyami thalathati ayyam, kufunga siku tatu, min kulli shahri, kila mwezi. Wa alaika, jilazimishe bisiyami thalathati ayami, kufunga siku tatu, min kulli shahri. Fa inna dhalika, hakika saumu hiyo, yaadilu, inakaa badali na siyama dahari, na kufunga zama zote. Wa intaharaita lahu al-ayyama albid, na endapo utakusudia zaidi hizo siku tatu, ayyama albid, yani katika siku za bid, siku nyeupe zile, fa huwa ahsan, ni vizuri zaidi. Mwanaelewa? Lakini wa intaharaita, endapo utakusudia lahu, kukusudia hizo siku tatu, ukusudia ayyama albid, maana fi ayami albid ilikuwa sawa, fa huwa ahsan, hivyo ni vizuri. Liana alayhi salatu wasalam kana la yadau siyamaha, alikuwa mtume haachi kuzifunga, safaran wala hadra, safarini wala ukazi wa mje. Wa alaika bil ikthari min saumi mutlaqan, najilazimishe kukithirisha kufunga swaumu zozote, sio swaumu mukayyada, swaumu yote mutlaka. Wala siyama fil awqati alfadila, na hasa hasa katika siku zilizo bora. Wala siyama, na hasa hasa fil awqati alfadila, ka al ashhuri alhurum, kama miezi mitukufu, wal ayami sharifa, na siku tukufu, kalithinain wal khamis, kama Jumatatu na Alhamisi. Mwenyezi Mungu atuafikishe zote hizo tuzifunge. Wala mjua anasiyama, kwamba kufunga kutubu riyadha, ndio mtikati wa riyadha. Wala mjua anasiyama, kwamba kufunga kutubu riyadha, ndio mtikati wa kufunga. Mtikati mwaujua lakini Subhanallah. Yani mtikati ndio mategemeo ya kila kitu. Mtikati ndio mategemeo ya kila kitu. Mfano lile tunubai si mkilifunga lile, katikati mweka nguzo au nini. Zamani kwa tunafanya sisi kwa tuwafunga maturubai kwenye harusi namna moja, si majumbani mwetu, umeelewa? Utaweka kitu kule ili ule upepo ukija kukitilia nguvu pale katikati, ule ndio mtikati, umeelewa? Na ndio maana katika daraja za kiwalii kuna mtu anaitwa Kutubul Khauthi, anakuwa mtu mmoja tu dunia nzima zama zake, na lazima awe ni sharifu, tena ni shekhe mwenye ilmu na mchaji Mungu, umeelewa? Kupata daraja hiyo, Kutubul Khauthi ndio rais wa mawalii wote wakati huo, anaitwa Kutubul Khauthi, ndio mtikati huyo dunia nzima. Umeelewa vizuri, yapata salama kwa mtu huyo, sio mchezo. Na hapatikani, sharti awe ni sharifu, kizazi cha kisharifu kilichotakata, na awe ni mwana wa chuoni. Kutubul Khauthi. Kwa hiyo ni mtikati wa riadha, ibada ya riadha ya kuizoesha nafsi, kuisumbua nafsi, kuitenga nafsi na maasi, ndio riadha, umeelewa? Mtikati wake ni swaumu. Huwezi kuwa walii kama una mbwage mbwage za kufunga, huwezi. Hakuna walii asiyefunga. Huwezi kufika daraja za kiwalii kama huna mbwage mbwage za kufunga. We Ramadhani mpaka Ramadhani ndio ufunga, hakuna hivyo. Utapataje uwalii? Lazima ujipendekeze na suna, na suna zenyewe kubwa ni hizi swaumu. Kwa alaikum bisiyami, sawa.
Wa asasul mujahada, na ndio msingi wa kupigana jihadi. Jihadi kubwa ya nafsi ni kufunga. Sawa. Wakad warada, imekuja anna sawma nisfu sabri, kufunga ndio nusu ya kusubiri. Wakad warada, imekuja hadithi anna sawma nisfu sabri, ndio nusu ya kusubiri, eh? Wakala Rasulullah swalla sallam, amesema Mtume, kullu amali bina adam, kila ibada ya mwanadamu, yudhaifu alhasana, huongezwa jema moja, biashri amthaliha. Yudhaif, huongezwa alhasana, jema moja linazidi biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake. Kila ibada, eh? Manaelewa, lakini inakwenda ila sabi miati dhifi, mpaka zaada 700. Wewe usio utanunulia mimi kalamu, basi kitendo kile cha kununulia kalamu utapata thawabu ima ni 10, 10 mpaka 100, 100 mpaka 700, ndio inaongezwa zile thawabu, sawa. Lakini kala Allahu Taala illa saum, tofauti na saumu, fa innahu li, asema saumu ni yangu mimi, Mungu asema, wa ana ajizi bihi, na mimi ndio nalipa kwa hiyo kufunga. Manaelewa? Lakini kwa nini aseme yadamu shahawatahu, mja wangu anaacha matamanio yake, wa tuamahu wa sharabahu, na chakula chake na kunywa kwake, min ajili, kwa ajili yangu. Mwanaelewa vizuri, eh? Na kila siku naelezea hakuna ibada ambayo imeepukana na ria kama saumu. Ibada zote zimefungamana na ria, lakini saumu haina ria. Wewe chukulia, waweza ukenda hija, na ndivyo tu wanaopeleka hija. Ndio maana chunguza, Mungu atanisamehe, sina nia ya kuwasema kuwabughudhi, lakini wanakosea. Kila tajiri anayepeleka watu hija, kile kipindi watu wapeleka hija, atafuta maimamu, mashehe, maana nini? Maarufu. Ndio maana yake. Mbona hamchukui muuza nazi pale sokoni akampeleka hija? Maana vizuri, watafuta umaarufu, wale watu wenye nafasi nafasi ndio wanaotafutwa. Una kanzu nzuri za kung'ang'aa ndio utakayepelekwa hija. Mwanaelewa? Kwa ibada ya hija inaria. Mfano umetoa mfano mmoja, ziko mifano chungu nzima. Wewe mwenye tajiri pia sikuenda utaaga mji mzima na uteka status, mimi niko hija, mimi niko ndoko manja Arafa hapa. Vitu gani? Zote ni ria zile. Upo eh? Kuswali weza ukenda hapo msikitini akuonea mwankibibi tu wapita, ah, mashallah kijana yule kaelekea kwa Mungu mashallah. Kila saa mwenye huyo na tasbihi yako subhanallah. Yakisha rubaro huyo ni tasbihi la ng'aa jeupe jizuri kama nini, wenda msikitini. Hivyo hivyo ilmu weza ukasoma pia uonekane, watu wa Singida wajue wewe wasoma, wewe wasomesha. Lakini twende kwenye kufunga. Ni nani aliofunga ili watu wamuone? Mshawahi kumuona huyo? Kama yupo basi takuwa anywa maji chooni. Kama yupo anayefunga ili watu wamuone kafunga, wallahi itakuwa anywa maji chooni au apikiwa na mkeo huko chumbani wakale peke yao. Lakini lazima itafikia wewe na Mungu tu ile swaumu. Tabu yote inayokupatia ni kwa ajili ya Mungu tu. Kwa swaumu ni ibada ambayo ni imetakatika na ria, haina ria. Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe kufunga, ndiyo ibada yenye faida kubwa, eh? Tuendelea tumalize hapo, eh? Sawa. Aha, iko wapi? Asema liswaimi, nakumbuka, eh? Ana mwenye kufunga farahatani, liswaimi farahatani, ana mwenye kufunga furaha mbili. Farahatun inda fitrihi, furaha moja ni zamani za kufungua, anaeleza ubora wa kufunga wa farahatun, furaha nyingine inda likai rabbihi, zamani za kukutana na bwana wake. Wenye kufunga siku wakikutana na Mungu watafurahi. Wala halufu famiswaim, na fondogo harufu mbaya ya mdomo aliyefunga, ileji mdomo la mtu ambaye hakufunga. Tokea hapo miswaki yenyewe hatupigi vizuri, miswaki mpaka ile haijakuja kutoka Manza na Jasini, kisha wafunga, umeelewa? Jimdomo la nuka, lakini atiyabu mbele za Mwenyezi Mungu, mdomo ule harufu ile inapendeza, yanukia uzuri kwa Mungu. Min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Wallahu yakulu lhaqa, na Mwenyezi Mungu asema kweli, analolisema litathibiti. Wa huwa yahdi sabil, na yeye ndo anaongoza njia. Allahumma adina ya ilahi ya karim binuri nabiyika sayyidil mursalin. Uongoze ummati Muhammad popote ulipo, wanaona wanaosikia Mwenyezi Mungu waongoze kwa baraka ya Aljuma na saa tulijama ambayo iko ndani ya Aljuma. Uongoze ummati Muhammad, uung'oe kwenye masia, urudi kwenye kheri na toa insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.